Neno. Zechariah chapter 9 verse 12. Hapo ndio tunaangazia in Jesus name. That is our theme ya hii mwaka, theme scripture ya hii mwaka katika jina la Yesu. Na leo mtaniruhusu ni wafundishe tuweze kuelewa, kwa sababu msingi wa jambo ni muhimu sana. The foundation of something is very important. Na the theme ya mwaka huu ni vizuri tuweze kuielewa, kwa sababu itatusukuma kuanzia mwezi huu wa Januari mpaka Disemba. So it is good for us to understand. So today nitafanya more of teaching, kwa hivyo ni vizuri kuwa na mahali pa kuandikia, na ni vizuri uweze kuwa na kalamu ya kuandika. Bible inasema in the NIV version, inasema hivi: return to your fortress, you prisoners of hope. Nitasoma kwanza nikiwa peke yangu, alafu nitawauliza muweze kusoma. Return to your fortress, you prisoners of hope. Even now I announce that I will restore twice as much to you. Aya, tusome sote pamoja.
Return to your fortress.
Ngoja tuanze pamoja ndio sote tuweze kusoma.
Return to your fortress, you prisoners of hope. Even now, I announce that I would restore twice as much as you.
Amen. Father, we thank you for the reading of your word. Na tunaomba ya kwamba siku ya leo ukaweze kututia changamoto, ukaweze kutuinua na ukaweze kubadilisha maisha yetu kupitia hili neno. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. So this year mada yetu kuu ni mavuno maradufu, double harvest. Na vile neno la Bwana linasema katika NIV, return to your fortress, you prisoners of hope. Even now I announce that I will restore twice as much to you. Now, mwandishi wa kitabu cha Zekaria is Zekaria himself, the prophet. Now, katika Biblia kuna wale ambao tunaita major prophet na minor prophet. Now, Zekaria, sababu ninawaelezea hii kwa sababu ninaweka msingi, nataka tuende tukipanda polepole so that you can be able to understand, ukaweze kuelewa neno la Bwana. Ni vizuri unaposoma neno unaelewa who was inspired by God to write that scripture. It is Zekaria. Zekaria mwenyewe was inspired by God to write the scripture. Na hata kama tunasema he's a minor prophet, kwa sababu kuna category ya major prophet na minor prophet. Zekaria is very important katika mambo ya restoration of the children of Israel. Number one, ningependa kusema hivi, the name Zakaria means God remembers.
Hallelujah.
Amen. Jina Zekaria inamaanisha God remembers. And this year, God has remembered us.
Amen.
I repeat again. This year, God has remembered us. Amen. Na unajua wakati Mungu anakumbuka, wakati Mungu anakumbuka lazima achukue hatua. Na hiyo hatua huwa anachukua sio kwa ubaya wako, lakini kwa wema wako. And therefore I pray as God remembers you, may things begin to take a turnaround in your life in Jesus' name.
Amen.
Did I hear an amen?
Yes.
So Zechariah means God shall do what? It means God remembers in Jesus' mighty and holy name. Now, Zechariah Alikuwa anafanya kazi na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Hagai. And Zakaria lived among the people in Jerusalem. Zakaria aliishi na watu pale Yerusalemu. And he was there to encourage them to resume. Alikuwa pale aweze kuwatia moyo waweze kurejelea kazi ya kujenga hekalo la Bwana. Kwa sababu the work of rebuilding the temple ilikuwa imeanza, lakini haikuwa imeisha. Naye Mungu akamtumia Zekaria aweze kuwatia moyo wana wa Israeli waendelee kujenga hekalo la Bwana, kwa sababu ile hekalo ya kwanza ilikuwa imeharibiwa, na waliporejea Yerusalemu wakaanza kujenga. Lakini katika harakati ya kujenga kuna mambo yaliyotokea mle katikati, na wakaacha kujenga hekalo la Bwana. Naye Mungu, God uses Zechariah to enable them continue rebuilding the temple of God. So he is an encouragement of enabling us to continue rebuilding. So alikuwa an encouragement wa kusaidia wana wa Israeli to continue rebuilding the temple. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen. And therefore, this work was completed. Ile kazi ambayo Zekaria alisaidia iweze kuendelea kwa neema ya Mwenyezi Mungu iliweza kumalizika. Nataka niseme hivi, if it is very important, I am laying the foundation, that although they were back in their own land, ijapokuwa wana wa Israeli walikuwa wamerudi katika nchi yao, walikuwa wamerudi katika sehemu yao, they were still not free because they were under the leadership. They were governed by leaders and by the Persian king Darius. Darius alikuwa ni mfalme wa Persia. So he was not supposed to be the leader controlling Jerusalem. Lakini kwa sababu the children of Israel walikuwa wametekwa nyara na the Persians, they became captives of the Persians. Amen. Ni kama vile mtu anaweza kuwa amekufunga kamba lakini anakuambia uende. Na mahali popote utakapoenda, hauwezi kwenda mahali ambapo anasema hauwezi kwenda, kwa sababu you will go as far as the rope determines. Ile kamba mahali imekufunga ndio unaweza kufika mahali pale. So the king of Persia told them, you can go back to Jerusalem. But even as you go back to Jerusalem, you will be under us. We are the ones who shall be controlling you. We are the ones who you shall be paying taxes to us. Mtakuwa mnalipa ushuru kwetu. So even though they were taken back to Jerusalem, they were still under the leadership of the Persians. Na mfalme alikuwa anaitwa Darius. Now, nataka tuandike hii kwa sababu ni muhimu sana. There are several themes ambazo the book of Zechariah inazungumzia. Nilisema nitawafundisha ndio tuweze kuendelea tukijenga. I am building a foundation. There are several themes in the book of Zechariah. Kwa sababu hiyo ndio tutakuwa tunaangalia. Number one. So the book of Zechariah talks about several things. Inaangazia mambo kadhaa. There are several things in the book of Zechariah. Number one, the book of Zechariah talks about hope and restoration. Inaongea kuhusu matumaini na urejesho. Amen. That is theme number one. Hope and restoration. Na unajua nyakati ambazo tunazoishi, we need hope. Si ni kweli? Amen. The days we are living in, they are challenging times.
Amen.
We need hope. I pray may God give you hope.
Amen.
Nasema may God give us hope.
Amen.
Where you are going, you shall reach in Jesus' name. And I rebuke the spirit of hopelessness. Hallelujah. So it talks about hope and restoration. Now, tutakapokuwa tunaendelea kuongea zaidi, you will realize ya kwamba I will also be talking about restoration. Na ninaomba katika haya majira ya double harvest, let there be restoration. Nasema let there be restoration. May there be restoration of your peace. I say may there be restoration of your peace. May there be restoration of your finances. May there be restoration of your joy.
Amen.
May there be restoration of your finances. May there be restoration of your businesses. May there be restoration of your uplifting. Mahali Mungu alikuwa amekuweka na mambo ikaharibika, sasa mambo ikaenda segemnege. Ninaomba ya kwamba katika majira haya ya double harvest there shall be restoration and may you receive it in Jesus' name.
Kuna kazi ulikuwa nazo zikapotea, naomba Bwana akurejeshee hizo kazi. Kuna favor ulikuwa nayo na ikaondoka, naomba Bwana akurejeshee hiyo favor. Kuna customers ulikuwa nao wakaibiwa wakaenda kwingine, naomba Bwana awarejeshe. Hallelujah. I say may God restore to you. Kuna kiwango Mungu alikuwa amekupeleka lakini mambo ikafanyika. Hicho kiwango hauko ndani yake tena. Ninaomba Bwana alete urejesho. Hallelujah. Amen. So, theme number one, there is what we call hope and restoration. Number two, theme number two ambayo kitabu cha Zekaria kinaongelea, it talks about what we call the messianic promise. Andika hiyo, messianic promise. Now, the messianic promise, it foretells the future of the Messiah. Inatuambia kuhusu kuja kwa Yesu. It tells us how Jesus is going to come, because Jesus is the Messiah. When the Bible talks about the branch, who will be the priest king, he's going to cleanse our sins. He's going to rule in peace, e.g., riding in a donkey. This one, it talks about the messianic. Inaongea kuhusu Yesu. So it talks about the messianic promise. Kwa hivyo kuna ahadi. In the book of Zechariah, there is a promise. Amen. And I pray for you in the name of Jesus. Every promise that God has made for you, na haikufanyika mwaka uliopita, mwaka huu hautapita. Amen. May you receive the promise in Jesus' name. Number three, the book of Zechariah inaongea kuhusu divine sovereignty and judgment. Divine sovereignty inamaanisha ukuu wa Bwana. Ukuu wa Bwana. Na tunajua kwamba Mungu ni mkuu. Huwa tunasema ya kwamba mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi, Jehova unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Now it talks about the sovereignty, divine sovereignty and judgment. Now I want to say this. This one shows God's power to judge the nations that oppressed Judah. Hii inaonyesha nguvu za Mungu za kuweza kushughulikia na kuweza kutatua ama kuweza kuangalia mataifa ambayo ilifinyilia wana wa Israeli. The nations that oppressed the children of Israel, it shows that God has power over them. Haya kaposaka. Leo katika jina la Yesu, I want to tell you, the people that have been oppressing you, God is turning things around.
Amen.
Anything that has been oppressing you, God is turning it around.
Amen.
May God begin to judge it.
Amen.
Nasema may God begin to judge it.
Amen.
Hallelujah. Your enemies ambao walifurahia mwaka uliopita, this year, they are not going to rejoice. I say they are not going to rejoice, but God is going to rejoice over your life. Inaonyesha vile Mungu anaweza kushughulikia mataifa ambayo yalifinyilia Judah. Now, number 4, the book of Zechariah inaongea kuhusu repentance and forgiveness. Repentance and forgiveness. It talks about the call for turning back to God. Watu kumrudia Mungu. Watu kumrudia Mungu. The call for forgiveness and repentance. Brethren, sikia hii. Kama kuna kitu kizuri kuanza mwaka huu nacho, it is when you repent to God. Unaambia Mungu, I want to start afresh with you. Forgive me, O God. Nitakase. Because the book of Zechariah inaongea kuhusu repentance and forgiveness. It calls for turning back to God and genuine spiritual transformation. Andika hiyo, genuine spiritual transformation. Genuine spiritual transformation, offering cleansing and forgiveness of sin. Bwana Mungu, nakuomba sasa unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe Kuwa kama upendavyo. Oh, nifinyange, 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 unifanye, unifanye kuwa kama upendavyo. Nisamehe, nisamehe, oh, nisamehe, unifanye, unifanye kuwa kama upendavyo. Genuine repentance ni wakati unatubu na yale mambo umetubu kwa sababu yake unaacha kuyafanya. Kama umekuwa ukija kanisani umechelewa, unaambia Mungu nisamehe na unaanza kuja mapema. That is what we call genuine repentance. Kama umekuwa ukiiba pesa kazini, unaambia Mungu nisamehe na unawacha kuiba. Kama umekuwa ukidanganyana, unaambia Mungu nisamehe kuanzia leo, mimi naomba unisaidie nisiwe mtu muongo. Unabadilika, unaanza kuongea ukweli. That is what we call genuine repentance. Kama umekuwa ukikula fungu la kumi hautoi, unaambia Mungu nisamehe, na sasa unaanza kutoa hilo fungu la kumi. Hiyo ndio tunaita genuine repentance. Kama umekuwa na usherati, unaambia Mungu nisamehe, unaacha usherati, unaanza kuishi maisha matakatifu. Hiyo ndio tunaita genuine repentance. And the book of Zechariah inaongea kuhusu genuine repentance. When we repent to God, unajua mara mingi watu wanachezea Mungu nowadays. Watu wanasema Mungu ata understand. Na watu wamesema dhambi siku hizi sio dhambi, dhambi ni mistake. It was just a mistake. Dhambi ni dhambi. But Zechariah was calling the children of Israel on true repentance and true forgiveness. Na mwaka huu usibebe watu na mwaka uliopita. Kuna watu walikukosea. Unaambia Bwana, mimi nimewarelease na nimewabariki. Unajua mara mingi when it comes to forgiveness it's very difficult. Wengine huwa wanasema as long as I am alive I will never forgive. But Zechariah, double harvest. You know, double harvest. There has to be true repentance and true forgiveness. Genuine repentance na genuine forgiveness. Ili ya kwamba ile harvest ikikuja inapata mahali pa kukaa. Lakini ikikuja inapata umebeba Reverend Joseph, umebeba Reverend Lydia, umebeba mama, umebeba in-laws, wote umeweka hapo. Double harvest haitakuja kwako, itaenda mahali pengine. Because there is no true repentance and there is no true forgiveness. Jesus dying on the cross and coming back, it was a sign of total forgiveness and total repentance. Now, the book of Zechariah inaongea kuhusu visions. Kuna visions ambazo ziko pale zinaongelelewa about the horsemen, the lampstand, the four horns, mambo kama hiyo. We shall be able to look at that. The book of Zechariah talks about the presence of God. Theme ingine katika the book of Zechariah, the presence of God. It focuses on God's dwelling in a restored Zion and the future glory of Jerusalem. The presence of God. This year, tunaomba uwepo wako uwe nasi. Ee Bwana, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu. Tutavua
Mapambo
yetu, vitu About the presence of God. Kama tutapata double harvest, we need the presence of God. The presence of God in our families. We need the presence of God in the church. We need the presence of God in our workplaces. Tunahitaji uwepo wa Bwana. Bwana akatembee pamoja na sisi. Such that when you're walking, they say this person is a different person. Brethren, we need the presence of God in our families. Zekaria alikuwa anaongea kuhusu the Lord's presence. And another one that was Zechariah was talking about theme, another theme, he was talking about the shepherd and the flock. Zekaria alikuwa anaongelelea sana mambo ya the shepherd and the flock. Na this one inaongea, he used to talk about kwa sababu wakati huo there were corrupt leaders and the striking of the true shepherd. There were leaders ambao walikuwa wanapotosha watu. Zechariah was so much hard on that by the inspiration of the Holy Spirit. He talks about the shepherd and the flock. And then finally, theme ya mwisho ambayo Zekaria anaongelelea kuhusu, he talks about God's Spirit, Roho wa Bwana. He emphasizes, Zekaria ana emphasize that restoration and building happens not by human power. Sikia hii. Restoration does not happen by human power, but it happens by the power. Oh my God. It happens by the power of God. So he emphasizes on God's Spirit. Holy Spirit, we need you. Everybody just close your eyes. Funga tu macho yako. Holy Spirit, double harvest will not happen by human strength, but it will happen by your Spirit. And therefore we invoke the Spirit of God. Precious Holy Spirit, you who knows the way, precious Holy Spirit, may the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. Mimina Roho wako kwa watu wako, mimina Roho wako kwa watu, mimina Roho wako kwa maisha yangu, mimina Roho wako. Brethren, listen to me. You know, kuna vitu unafanyanga unaona hapa nimefanya na mwili. This one is flesh. But this year, we need to ask the Spirit of God to help us. We need to stop handling issues just physically.
We need to stop just taking directions just physically. Ati kwa sababu umesikia msusumuko, unafanya. We need to do things by the Spirit of God. Even Jesus himself wakati alikuja, if you read the book of Luke chapter 4 verse number 18, Bible inasema kwamba and the Spirit of the Sovereign Lord is upon me. Jesus did things out of the leading of the Holy Spirit. Now, when you look at Jesus, anaenda anabatizwa na Yohana Mbatizaji. Immediately he is baptized, the Bible says, and a dove ikashuka kutoka mbinguni, ikakuja ikamshukia. And then there was a voice from heaven ambayo ilisikika ikasema ya kwamba this is my son. This is my son. And this is my beloved son. And the Bible says it is out of there, out of the leading of the Holy Spirit, ya kwamba Jesus went to do prayer and fasting for 40 days and 40 nights under the leading of the Spirit. One of the things I'm telling God this year, let us be led of the Spirit of God. The Bible says, they that are led of the Spirit of God, they are the true sons of God. Wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa kweli wa Mungu. Na nikarealize ya kwamba sometimes tunaweza kuwa tunang'ang'ana because we are doing things as per the flesh and not as per the Spirit of God. How many times have you taken decisions? Umefanya uamuzi katika maisha yako and unajua vizuri they were not led of the Spirit. How many times have you done things katika maisha na unajua you are not led of the Spirit? God is telling us this year, tukubali kuongozwa na Roho. Leo naweza kosa kushout, kurukaruka, but I believe there is something I'm planting in you that is going to take you to the rest of the months and that you shall never forget.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Those are the themes in the book of Zechariah. And allow me niweze kuongea kwa ufupi, alafu tuweze kuomba about Zechariah chapter 9 verse number 12. In brief. Now, Bible inasema there, just take us back there. Return to you your fortress. You return to your fortress, you prisoners of hope. Even now I announce that I will restore twice as much to you. There are other translation inasema ya kwamba even now, and that is what I would like to use. Even return to your fortress, you prisoners of hope. Even now I announce, even now I announce that I will restore twice as much to you. Now I want us to look at this scripture, tuweze kuiangalia vizuri na tuone. The Bible says, return to your fortress. Return to your fortress, you prisoners of hope. Now, a fortress is a stronghold. Ni ngome. A fortress is a stronghold. So God is speaking to the children of Israel and anawaambia, return to your fortress. Return to your strong point. Mahali ambapo mlikuwa mmesimama. Mahali ambapo mlikuwa mnaangaza. I want you to return there. Mahali ambapo kulikuwa na usemi, I want you to return there. Mahali ambapo mlikuwa na the glory, glory yangu ilikuwa inatembea na nyinyi. I want you to return there. Return to my fortress, you prisoners of hope. Na nataka niseme hivi about the prisoners of hope. I will get some time to explain as we proceed on. Even though hawa wana wa Israeli walikuwa wanatawaliwa na the Persians, one of the things ambayo ilionekana na ndio tutaweza kuiangalia hapa zaidi tunapoendelea, Is that they never lost hope. They never did what? They never lost hope. Angalia jirani yako, mwambie neighbor, mambo inaweza kuwa haiendi vile unavyotaka,
Ni mambo inaweza kuwa iende vile unataka, lakini mwaka huu
lakini mwaka huu usipoteze matumaini.
usipoteze matumaini.
And then the Bible continues to say that even now I announce that I will restore. Even now. Wakati ambapo unaangalia hilo jina kwa Kiingereza, even now, it means mtu anaposema ya kwamba even now I am going to do it, inamaanisha ya kwamba he has ever done it before.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ninapokuja nikuambia kwamba even today I am going to give you money, it means I have ever given you money. Mungu akikuja akisema ya kwamba even now I am going to heal you, inamaanisha ya kwamba God has ever healed you before. Blessed be the name of the Lord. Wakati Mungu anasema even now I am going to uplift you, it means he has ever uplifted you before. Now the God that uplifted you before, yeye hajabadilika. He is the same yesterday, today and forevermore.
Amen.
Ayakapusaka. So the God who blessed you last year, he's going to bless you. Not he can even. He is going to do it this year. Yeah. Amen.
Amen.
The God who healed you when you were sick, even this year, he is going to work on your health in the name of Jesus. Am I in the right place here?
Amen.
Yule Mungu ambaye anasema ya kwamba even now, anasema ya kwamba even now I announce, even now. Nataka tutumie hiyo jina. Anasema ya kwamba even now, that means even this year he is going to do great and bigger things. Na ndio sababu tuliimba tukasema ya kwamba anaweza kufanya mambo makubwa. Because the God who did it before, the Bible says he is able to do exceedingly in Ephesians 3:20. He is able to do exceedingly, abundantly, above all that we can think or imagine. Aye. Hallelujah. Even now, somebody say even now.
Even now.
Somebody say even now.
Even now.
God shall do it for me. And he continues to say, anasema ya kwamba even now, hebu tusome pamoja. Even now, I what?
Even now. I announce.
Even now, tuseme even now, I.
Even now. I announce.
Wachia hapo. Let's look at that. Today I'm putting the foundation. Even now, I. Wakati ambapo inasema unaweka hilo jina kwa Kiingereza I, that is personification. Hiyo inamaanisha God is owning it. Ai. Anasema I am the one who shall do it for you. Come on. Hey, wapendwa sikia hii. Mungu anasema mimi ndio nitawafanyia, sio mtu mwingine atafanya. Anasema I. Wakati anasema I, anasema ni mimi Mungu, mimi ni Ngai, ni mimi Jehova ambaye nitawafanyia. Let me tell you, there are things that are beyond human. And I want to thank God because whatever is beyond human ability, God is able. Amen. God is able to do what he says he will do. He is able to do what he says. Unajua binadamu anaweza kuahidi na fail kufanya vile alisema, lakini wakati Mungu anaahidi, hey, amen. Wakati Mungu anaahidi, anatimiza. Wakati Mungu anaahidi anafanya nini?
Let me.
Anasema ya kwamba even now I, sasa ni Mungu anajiweka hapo mimi, anasema I announce. I do what? I announce. Anatangaza. Wakati kitu kinatangazwa, kinaacha kuwa private anymore, kinaanza kuwa public. I wish somebody was understanding this.
Amen.
When something is being announced, it stops being become private, it becomes public. So that means people are able to hear. Watu wanaweza kusikia, watu wanaweza kuona yale mambo ambayo Mungu anakufanyia.
Amen.
Inaacha kuwa ya siri, sasa inaanza kuonekana na watu.
Hey.
Are you understanding these things? When something inatangazwa hapa kanisani, hiyo inamaanisha kwamba it is no longer private. It has become public. Na Mungu For him. Let them see what I have done it for her. Amen. Na nikawaambia, things that God is going to do for you, you are not qualified for you to receive. You are not qualified for you to be a partaker. But God shall do it because of his name's sake.
Amen.
Mungu anaifanya kwa sababu yake mwenyewe, ili ya kwamba watu wanapokuangalia wanasema yule Mungu ambaye amemfanyia, huyo ni Mungu wa kweli.
Amen.
Naomba Bwana akutangaze. Nasema naomba Bwana akutangaze. Biashara yako itangazwe Gitaru, itangazwe katika taifa la Kenya. Tunaomba Bwana atangaze kanisa lake. Nasema tunaomba Bwana atangaze kanisa lake katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho Bwana anaenda kufanya tunatangaza kitangazwe. Watu ambao walifikiria utaenda chini, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana anatangaza, anasema ya kwamba hebu tazama vile ambavyo nitakavyomfanyia. Na unajua Bwana kutangaza si ati atafanya, tayari ameshafanya. When God is announcing it, he has already done it for you.
Amen.
Hey, nasema when God is announcing it, unajua matangazo ikifanywa kanisani inamaanisha ya kwamba tayari hicho kitu kimeshafanyika. So when God is announcing what he has done in your life, already it has taken place. Now it has become for public consumption. Sasa watu wanaweza jua, watu wanaweza wakaona, watu wanaweza wakasikia. Na ninaomba kwa jina la Yesu, kuna watu walikuroga wakiwa ushago. Sasa habari itawafikia ya kwamba wewe uko kwa uwanja ya ndege na tayari umeshaanza kusafiri. Habari itawafikia. Nimekuja nikutangazie, kuna ploti zingine ulihama na wakasema ile ploti ambayo umehamia ya kwamba hautafanikiwa. Sasa kuna ripoti itawafikia, umeshabarikiwa na ploti na unajenga nyumba yako. Nasema habari inatangazwa, kuna habari inatangazwa, na hii sio habari ya kawaida. Kuna habari za kawaida na kuna special announcement. Hallelujah. Nasema kuna habari za kawaida na kuna special announcement. God is announcing you. I say God is announcing you. Ile kazi ambayo unafanya, God is announcing you. Kuna watu wataanza kukutafuta, wengine wakiwa Nairobi, wengine wakiwa Kakamega, wengine wakiwa Kisii na Nyeri. Watu wataanza kukutafuta, watasema tunasikia unafanyaga hivi na hivi. May God announce you. Kuna watu watakuja katika hili kanisa, watasikia tumesema, watasikia matangazo ya kwamba kuna mambo Mungu anafanya Gitaru na Deliverance Church Gitaru. Watu watatoka sehemu mbalimbali wakija hapa. God is announcing us.
Yes.
God is announcing you. Mungu anakutangaza. Now, oh makatarapashakata namazi. When akarabosaya. When God, Mungu anasema we are going, we shall be able to go pole pole. He's saying, even now, I the Lord, I announce. Na unajua hakuna matangazo mzuri kama ile Mungu anafanya. Yangu inaweza kosa kufika Gitaru, lakini ya Mungu inaenda sehemu mbalimbali. To the four corners of the earth, to the north, to the west, to the east and to the south.
Amen. Yes. Yes. Yes.
God is announcing you all over the world. Karabosaya. Kuna watu wataanza kuja kutafuta mili. They shall begin looking for you. Na wacha nikwambie, Rabosaka. Let me tell you the truth. There are even people mlisoma na wao na vinyasa. They shall begin calling you, huyo ne Mbugua mgani? Because God is announcing you this year, the year of double harvest. My dear sister Esther, God is announcing you. Unasimama unasema amen. Esther, ukipokea unabii kama hiyo unasimama unasema amen. Esther, God is announcing you. Amen. You receive that. Kuna watu wanasema tulisikia unataka kufanya. Wewe usijali kusikia, usijali kuwauliza mlisikilia wapi. Zado. Watasema tulisikia unataka kuoa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watasema kwa sababu tulisikia hivyo, ile keki itakuliwa kwa hiyo harusi, ni sisi tutanunua.
Amen.
We are the ones who are going to buy it. Tulisikia unatafuta nyumba ya biashara. Hai, kuna nyumba inataka kuhamwa, bado haijahamwa. Lakini tu mwenyewe amesema inahamwa. Kwa hivyo unaweza enda ulipage deposit. The moment inahamwa unaichukua. Na Mungu akikuannounce, ana provide the resources. Oh, hallelujah. Wakati Mungu anakuannounce, ana provide the resources. Wakati Mungu anakuannounce, ana provide the protection, kwa sababu kisha tangazwa, kila mtu anakujua, kila mtu anakufahamu. Kuna wenye watakutakia mazuri, kuna wenye watakutakia mabaya, lakini Mungu akikuannounce, anahakikisha ya kwamba amerelease protection yake katika maisha yako.
Amen.
Ay, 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 ay. Amen. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Oh, na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane, na ijulikane duniani kote. Oh, na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu. Oh, na ijulikane, na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane, na ijulikane watenda mambo. Oh, na ijulikane. And then he says, ndio tuweze kuomba tuendelee from next Sunday about double harvest. God says, now I announce that I will do what? I will restore. I will do what?
Restore.
I will do what?
Restore.
When God says that he's going to restore, restoration is bringing something back. I will restore. Bringing somebody or someone back. And not just its original state. Wakati unarejeshewa. Nataka nipeane mfano. When God is restoring, there is so much sweet presence of God in this service. Wakati Mungu anasema ya kwamba I will restore. Wakati unarejeshewa kile ulichokuwa nacho, it does not come with a state ambayo ilipotea ama iliibiwa nayo. When God says atarestore, inarudishwa katika state bora zaidi kuliko ile ilikuwa ya kwanza. Hallelujah.
Amen.
Number one, I want you to understand, how do you lose something? Je, unaweza kupoteza kitu kwa njia gani? Number one, something can be able to be stolen. Unaweza potezaje vitu katika maisha yako? Something can be able, how can you lose something in your life? Number one, it can be stolen. Na Bible inasema in the book of John 10:10, the thief comes to steal, to kill, and to destroy. But the Bible says, but I have come that you may have life and life in abundance. So something can be stolen. Now, when it talks about restoration, number one, God is restoring things that were stolen by the devil.
Mm-hmm.
Kuna vitu shetani aliiba katika maisha yetu. Na hivyo vitu ambavyo viliibiwa, Mungu anasema ya kwamba nitarejesha, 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 nitarejesha. Sasa TV ikiibiwa, pengine iharibikie kwa njia. Katika mambo ya kiroho, kama inarejeshwa, Itarejeshwa ikifanya kazi na ikiwa bora zaidi. Kama gari iliibiwa ikaenda ikagongeshwa na wakarudi wakaenda naye wakafanya sarakasi, wakati Mungu anasema anarejesha spiritually, hiyo gari lazima iende ishughulikiwe, itengenezwe vizuri, ikuwe ina shine zaidi kuliko vile ilivyokuwa, ndio Mungu akuletee. God shall not restore to you things that are useless. Narudia tena, restoration from God will not be brought to you things that are useless. Ati Mungu anakurejeshea ng'ombe haina meno? Hapana. Hata kuna washirika walikuwa wa hapa kanisani, walikuwa ni hawa hapa na wakaenda. Unajua kuna wengine walienda na hawakuwa wa hapa, na mahali palipo Mungu awabariki. Lakini kuna wale walienda na walikuwa wa hapa, Mungu anawarejesha. Na hawatarejesha wakiwa na shida na matatizo. Wanakuja wanarejeshwa wakiwa na glory. Ile kazi ambayo ilipotea, Mungu hairejeshi ati ya kwamba uende kufanya kazi huko miezi 3, miezi 4 na haulipwi. Unaenda pale na unapewa promotion. That is what we call the restoration of God. Nasikia kuitwa kwa sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema God is bringing restoration, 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 restoration. Whatever was stolen, whatever was lost. Unaweza kuwa unatembea Nairobi simu ipotee. Sio kuibiwa, iliibiwa, lakini ilipotea na mtu akachukua na akaenda naye. Whatever was lost, God is restoring. Maybe whatever you had was destroyed. Nyumba inaweza chomeka na vitu ziharibike, zichomeke zote. Mungu pia anarejesha whatever was destroyed in the name of Jesus. Naomba tusimame kwa miguu yetu.